Guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia na kama title yangu inavyoonyesha hapo, leo ninaenda kuonyesha jinsi ya kufanya bridal makeup. Nimechagua look hii kwa sababu inampendeza mtu mwenye skin tone yoyote, awe black, brown ama white, yoyote inampendeza. So kama unapenda kujua mimi nafanya nini kupata mwonekano huu kwa mabibi harusi wangu, then keep on watching. Kabla sijaendelea, naomba niwaombe radhi kwa sauti yangu. Nina mafua for like 2 weeks, kwa hiyo inaweza ikawa iko chini au inakwaruza. Please bear with me today. Okay? So, let's get started. Na kwa mwonekano wangu wa leo nitatumia eyeshadow palette hii kutoka kwa Levi Cosmetics. Na shade ya kwanza ninayoanza nayo ni shade inaitwa Spicy. Ina njano fulani. So naitumia kama transitional color na naipaka moja kwa moja kwenye crease area mpaka juu ya crease, above the crease. Na blend ili isiweke harsh lines. Now ninachukua shade inaitwa Zoe, naamini hivyo ndio inavyotamkwa. Inaitwa Zoe, napaka kwenye outer corner ya jicho langu, kisha na blend kwenye crease mpaka kwenye inner corner kama mnavyoona hapo. Kisha nimechukua shade inaitwa Mocha. Hii ni dark brown ambayo naipeleka na yenyewe kwenye outer corner yangu, kisha naisambaza mpaka kwenye crease kuelekea kwenye inner corner. Lakini hii kidogo naisogeza mpaka kwenye eyelid yangu kidogo, sio sana, kidogo tu. Na hakikisha na blend shades zote vizuri zisiweke harsh line kama mnavyoona. Sasa nachukua concealer yangu ya LA Girl Pro Conceal, ninasafisha eyelid yangu yote, yani jicho lote hilo naisafisha, kwa sababu nataka shade inayokuja ambayo itakuwa ni ya mng'ao ichukue nafasi kubwa kwenye jicho, ionekane zaidi kuliko shade zingine. So nasafisha eyelid yote, kisha nakuja kupaka eyeshadow yangu ya mng'ao. Now nachukua eyeshadow yangu ya mng'ao inaenda kwa jina la Love. Yes, Love. Kutoka kwenye same palette ya Levi Cosmetics. Ni shade nzuri sana. Kama mnavyoona, naipaka kwenye eyelid yangu yote.
Kupaka eyeshadow yangu ya mng'ao, yani shimmer eyeshadow. Now nachukua ile dark brown niliyopaka mwanzo kwenye outer V mocha, na irudia kupaka kwenye outer corner yangu ili kurudisha ile muonekano wa brown, kwa sababu nilipokuja kuconceal ilifutika kidogo, so naurudisha ule muonekano wa brown kwenye outer corner yangu na kublend vizuri eyeshadow yangu ya shimmer ambayo nilikuwa nimeshapaka. So nimepaka eyeshadow zangu kwenye jicho lingine na eyeliner off camera. Kama unapenda kujua na pakaje eyeliner, nina video unaweza ukaicheck. Now ninaenda kupaka foundation yangu na kama kawaida natumia brush hiyo hapo. Make sure una blend, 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 blend foundation yako vizuri, isiweke harsh lines. Haileti muonekano mzuri kama foundation haitakuwa blended well. So blend your foundation. Now nachukua concealer ambayo ni lighter than my skin tone. Ninaenda ku highlight zile sehemu ambazo nataka zionekane zaidi, kama chini ya macho, kwenye pua, juu ya mdomo, paji la uso na kidevu kama kawaida. So Paka concealer yangu kwenye sehemu hizo. Hakikisha concealer inakuwa lighter than your skin tone. Ikiwa sawa na your skin tone haitaleta maana ya ku highlight. So concealer has to be lighter than your skin tone. Na blend concealer yangu na sponge. Sponge hakikisha sio kavu, huwa na iroesha kidogo kwa kuisprayia na ile makeup fix spray, au unaweza ukaloesha kwenye maji, anything as long as isiwe kavu. So kama kawaida, blend, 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 blend. Now nimemaliza kublend concealer yangu na sponge. Nachukua ile brush ambayo niliblendia, nilipakia foundation, nina blend pembeni mwa hiyo concealer nilopaka ili kuondoa harsh line kama mnavyoona. Then nachukua poda yangu na set zile sehemu ambazo nimepaka concealer, na set ile concealer yangu isije ikasogea au kusambaa. As usual, si bake. I'm not baking. I just set concealer yangu isipokuwa kwenye pua tu. Kwenye pua tu ndo naachaga poda ikae kwa muda mrefu, yani na bake kwenye pua tu, lakini sehemu zingine zote nina seti tu. Now nachukua poda ambayo ni darker than my skin tone, naenda kucontour uso wangu, kurudisha shape kidogo kwenye uso. Nikishamaliza kucontour, nachukua poda ambayo sasa inaendana na skin tone yangu, nina set uso wangu wote, sehemu zote ambazo nimepaka concealer, yani nime highlight, nime contour, sehemu zote na set na poda hiyo inayoendana na ngozi yangu. Then nachukua glow kit yangu hiyo, naenda ku highlight uso wangu ili uglow kidogo.
Mnavyoona nina highlight kwenye cheekbones, yani mfupa uliopo kwenye mashavu hapa juu ya shavu. Kwenye mdomo, kwenye pua, na kwenye brow bone. Then nachukua blush, naenda ku apply blush yangu kwenye mashavu yangu. Siku zote napenda ku apply blush baada ya highlighter ili iblend highlighter na contour yangu kwa pamoja. Nimemaliza kupaka blush yangu, sasa nimehamia kwenye mdomo. Nachukua wanja wa dark brown, nina outline lips zangu kama mnavyoona. Hiyo itanisaidia mimi wakati napaka lipstick nisivuke huo mstari, inakuwa kama inani guide mimi wakati napaka lipstick. Now nachukua lipstick yangu hiyo, nina apply kwenye lips zangu. Very beautiful nude color. Nahakikisha lipstick yangu imeblend in vizuri na ule wanja, kusiwe na harsh line kati ya wanja na lipstick. Kwangu mimi it's a no no, yani wanja napenda ublend na lipstick, usiweke harsh line. Naona kidogo ile brownish ya wanja imefifia, so nachukua tena wanja, narudia kidogo kuupaka kwenye lipstick ili nipate muonekano ninaohitaji. So kama mnavyoona hapo, nimesharidhika na hiyo lipstick yangu ilivyotokea. Now I am moving on to mascara. Yeah. As usual, napaka mascara mwishoni. Sipendagi kumess up foundation yangu. Mara nyingi nikipaka mascara mwanzo najikuta na mess kwenye foundation yangu.
So guys, huu ndo muonekano wangu wa mwisho. I hope mmeupenda. Kama umeupenda basi give me a like. Please like my video and don't forget to subscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya video zinazofuata. Pia bonyeza kitufe cha kengele ili kila nitakapokuwa na posti unakuwa notified.